Tafadhali watu wa ushago, ningependa muweze kuweka mkono juu na tuombe pamoja na muweze kurudia maneno haya ambayo nitakayoyasema. Mimi mtu wa ushago sasa sitaruhusu sasa waweze kunipiga picha na masimu za lipa mdogo mdogo, simu za mkopo, halafu waende kunichekelea Nairobi wakirudi. Mimi mtu wa ushago sitaruhusu sasa kulingiwa na gari za kahaya tu wananipatia lift. Mimi mtu wa ushago round ninakemea pepo ya kubebwa na mapikipiki za watu. Sasa this time round nikilingiwa ati venye niko chini kama kiatu. That's why this time round sasa ninaombea watu wa Nairobi sasa wamekuja. Wamekuja kwa kijiji sasa na watoto ambao wamevalishwa mabaruni zenye walipatiwa za bure Jamhuri Day huko sasa na serikali ya Makenya Makwanza. Watoto ambao sasa kila saa napita kila mahali nikuulizia maswali mingi mingi kama interview ya embassy sasa ati where is the toilet? Where is the room? Where is the kitchen? Sijui upsi upsi na kizungu mingi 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 za Netflix zile za sijui oh my gosh what a fuck what a this. Watoto ambao sasa this time round wanajifanyaga wajui kila mtu kila saa tu ni maswali, who is this? Where is he going? Where does he come from? Watoto ambao sasa wanakuja na tuviatu twingine akikanyaga kidogo tunalia fufu, akisonga fufu, akipiga kona fufu. Sasa this time round nakemea hiyo pepo ya watu wa Nairobi kubeba watu wa ushago ujinga ujinga kama takataka za kanjo. This time round watu wa ushago pia nyinyi sasa geuka into beast mode, uchawi activate. Wale wenye mlikuwa mnatafuta sasa wamerudi. They are on target before warudi Nairobi, angamiza wao kwa sababu ile kiburi wako nao sasa imezidi mademu wa M-Pesa. Na ni hao machache, naomba na kuamini kwamba this time round watu wa ushago msiruhusu kulingiwa na watu wa Nairobi. Juu sasa wametoroka wakifikiri kwamba landlord sasa hata waitisha rent ya December, mnarudi hapo tunaongezea mpaka ya Januari. Na ni hao machache, naomba na kuamini. Amen, amen, amen.